TV, tumaini lako.
It still wouldn't be enough. Chukwu na-agwa really. When you hear, you hear completely.
Yes, tumerejea na mgeni wangu anaitwa Bartholomayo kutoka kule upande wa Tanzania, ako hapa. Na mahali ambapo tumeenda break tulikuwa tunasema kuhusu siku moja ambayo ama kipindi kimoja katika maisha yake ambacho kilikuwa kigumu sana, na akaweza kutueleza kuhusu jinsi ambavyo alivyozingiziwa na marafiki, maybe familia, na atatuambia zaidi. Karibu mgeni.
Asante, asante.
Tulikuwa mahali ambapo unasema kwamba uliambiwa maneno mazito sana.
Yes, niliambiwa maneno mazito sana baada ya kifo cha mama yangu ambacho alifariki ghafla tu, alifariki ghafla, lakini baadaye maneno yakaibuka kwamba mimi ndio nimehusika na hicho kifo ili niwe maarufu kwenye muziki wa Injili kwa sababu nimejiunga Freemason. Kwa hiyo watu walikuwa wananisema kwamba nimejiunga Freemason, na kule kwetu kuna imani nyingi za kishirikina kwa upande ule ambako nilikuwa naishi. Kwa hiyo kwangu lilikuwa ni jaribu kubwa sana kwa sababu ni mama ambaye nilikuwa ninampenda sana kama ilivyo ni mama yangu, lakini mimi ni mtoto wa mwisho, na ilikuwa yani ananipenda nami nampenda sana, na ikitokea siku moja wala siku mbili simuoni au yeye hajafika kwangu au mimi sijafika nyumbani, alikuwa anashangaa kwa nini mwanangu hujafika. Kwa hiyo ni mama ambaye ilikuwa ni kama unavyofahamu mtoto wa mwisho kule kwetu ni mtoto ambaye anadeka na mama na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa ilivyotokea lile jambo, watu wakawa wanaongea vile mbaya zaidi, wakawa wanawafuata mpaka familia yangu. Baadhi ya ndugu zangu wakaamini lile jambo, wengine wakawa wananifuata kwamba wewe baadaye tukikuona una mafanikio haya na haya haya, wengine wanasema tutakukata panga, wengine tutakuua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni jaribu zito sana, nikawa natamani nitoke nipotee kabisa. Nikasema haya yote napitia kwa sababu ya kuimba, kwa sababu ya Yesu. Wakati huo bado sijaanza kutokeza zaidi. Nikasema shetani anaona nini? Kwa nini anatengeneza jambo hili? Kwamba anaona kwamba natarajia kwenda mahali fulani, kwa sababu ndani yangu ulikuwa na imani kwamba kuna sehemu Mungu ananipeleka. Kwa hiyo basi nikawa nalia sana, nikipita tu nyumbani najisikia kuumia, nikiona nyumba imebaki gofu, baba hayupo, mama hayupo. Na mtaani kila nikipita wananinyoshea vidole kwamba yule anamtoa mama yake kwa sababu tu ya umaarufu, kwa sababu ya hivi. Nikawa natoka naenda shambani ambako mama alikuwa analima, nafika pale nalia, nalia, narudi jioni. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni wakati mgumu. Ni siku moja nikawa Mungu akawa akasema tu na mimi kwamba mwanangu vumilia. Kuna wimbo nikajikuta naimba unaitwa Dunia Unapita. Huo wimbo upo YouTube, Dunia Inapita. Nikajikuta hata tunawimba ule wimbo kwamba yote yaliyotokea ni kwa sababu dunia inapita, wote tutapita, lakini Mungu lakini mimi nakuandaa kuenda eneo fulani. Kwa hiyo kuna sauti ndani yangu ilikuwa inaongea kwamba Mungu ananiandaa niende eneo jingine. Basi nikawa ninavumilia na nikamuomba Mungu, nilifunga sana na kuomba kwamba mwisho wa siku Mungu afunue ukweli kwamba kuna nini juu ya hili. Lakini baadaye wale wale ndugu zangu wakarudi wakasema, kaka, kwa kweli tumefanya jambo ambalo sio sawa. Baada ya kufuatilia, nafikiri walitafuta tafiti zao wenyewe kwa waganga, nafikiri wakakutana na majibu tofauti na yale ambayo waliyatarajia. Kwa hiyo lile jambo wakasema kwamba hapana, tumekukosea, naomba utusamee kwa sababu ilikuwa ni hisia tofauti, lakini tulivyofuatilia tumeona kwamba sio jambo la kweli. Kwa hiyo unakuta wale ndugu zangu ambao walikuwa wananishtumu vile, baadhi yao wakawa wamerejea, mpaka sasa lile jambo likawa limeisha. Lakini baada ya muda nikagundua kwamba shetani alikuwa anaona Naelekea wapi. Kwa hiyo alikuwa anataka kutengeneza uongo ambao ikitokea kama ambavyo inatokea kwamba nimeinuliwa, watu waamini kwamba ni shetani ndo anafanya muujiza na sio Mungu huyo ambaye namtumikia amenitoa mbali, kwa sababu kabla ya hapa Mungu amenitoa mbali sana.
Mhm.
Amenitoa mbali sana. Mimi kabla ya kuimba kama nilivyosema, sikutarajia kama nitakuwa mwimbaji hivi, kwa sababu ilikuwa niko kwenye kwaya, hata zile nyimbo zikiletwa kufundisha, kuna ile kwetu tunaita soloisti na nini, zile vesi nilikuwa sipewi kuimba, nilikuwa naonekana ni mtu tu wa kukaa nyuma kucheza tu step kama wengine.
Mhm.
Kuna wale wanaimba mbele wanashika maiki vizuri wanaimbisha, lakini mimi nacheza tu ma step. Lakini nakumbuka mara ya kwanza kupangwa kuongoza praise and worship, wakati huo ilikuwa sio tunakaa timu ya watu 4 5 6, no, ilikuwa ni mtu mmoja. Ilikuwa ni siku ambayo mara ya kwanza vimenunuliwa vyombo kanisani kwetu. Viliponunuliwa vyombo, mimi ndo nilipangwa kwa mara ya kwanza kuongoza praise and worship.
Mhm.
Lakini nilikuja kutolewa mbele kwa sababu ile siku walikuja na wageni pale kanisani. Kwa hiyo akaona kwamba huyu ataharibu ibada.
Hana uzoefu.
Hana uzoefu. Kwa hiyo nilikuwa nimeimba ile pambio ya kwanza ya pili, nikaja kutolewa. Akaletwa dada mwingine ambaye ni mzoefu sasa, ambaye ni maarufu, anajulikana mzoefu kwa pale kanisani. Nilirudi nyuma nikawa nimekaa nalia sana. Yaani kama unavyoona, unajua ukiwa na kitu ndani alafu mtu akakuchallenge akakutoa, afadhali ungesitishwa kabla hujaenda.
Mhm.
Lakini unakuja kutolewa, yani kipindi kinaendelea, wote wanajua, wanaona kinachoendelea. Nikawa nimerudi nimelia, lakini mwisho wa siku mimi najua namwamini Mungu. Mimi namwamini Mungu kuliko kitu chochote kile. Nikaamini kwamba hawa ambao wananidharau leo, ipo siku wataniheshimu, kama nilivyoimba kwenye wimbo wa Maisha Hupangwa na Mungu. Na ndicho kilichotokea. Baada ya muda, yule dada na wengine ambao walikuwa wanaaminika ndio wakawa wanakaa, walikuwa wachezaji kwenye bendi yangu, natembea nao mikoani huko na huko kwa ajili ya kama ni dancers.
Mhm.
Kwa hiyo huko ndiko Mungu amenitoa kwa kifupi, lakini mambo mengi sana magumu mazito ambayo nikieleza hapa nimepitia mambo mengi. Kwa hiyo ninapoimba nyimbo kama hii, maana yake ninakiimba kile kitu ambacho nimekipitia na Mungu amenipitisha kwenye mazingira hayo kwa makusudi ili niweze kusaidia watu wengine.
Mhm. Mhm. Hasa wakati ambapo unasema kwamba maisha hupangwa na Mungu, kuna mahali ambapo uliwahi jipata na ikawa pia kwako ni mshtuko kwamba kumbe Mungu ungenileta umbali huu?
Yes, ilikuwa ni mshtuko. Ilikuwa ni mshtuko baada ya kwamba, kwa sababu mimi nimetoka chini kama nilivyoeleza.
Mhm.
Lakini niliwahi kukutana na ndugu yangu mmoja, ni mwimbaji maarufu kwa kule Tanzania na hata kwa Kenya na anafahamika.
Mhm.
Anaitwa Enoch Jonas, ndio brother wangu ambaye alinishika mkono mpaka kwa kufika hapa. Amenisaidia sana. Yule ambaye ameimba Wema wa Mungu umenizunguka au Zunguka Zunguka. Kwa hiyo yule baada ya kukutana naye akaniambia, ndugu yangu, nimeguswa na wewe, nataka tufanye albamu ya pamoja. Na ndio albamu hii ya Maisha Hupangwa na Mungu. Ndani yake kwenye albamu ina nyimbo 7, ikiwemo na nyimbo ambazo nimeimba na huyo Enoch Jonas, ikiwemo wimbo unaitwa Imekula Kwao, maana yake yamewarudia wao. Sawa. Lakini pia kuna wimbo unaitwa Watamkuta, Rudisha na nyimbo zingine ambazo nimeimba na yeye. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba mwimbaji huyu maarufu ambaye anajulikana kitaifa na nje anatamani kufanya kazi na mimi, nikasema kweli maisha hupangwa na Mungu sio mwanadamu, kwa sababu kwangu ilikuwa sio kitu rahisi, ilikuwa ni kitu ambacho sikutarajia, na nikaona ni mlango unaanzia hapo wa mimi kwenda kwenye ile hatima yangu ambayo Mungu ameniandalia.
Mhm. Mhm. Unapoketi kule Tanzania na unapata kusikia kwamba hapa nchini Kenya watu wameanza kufanya marudio ya wimbo wako kule kwenye mitandao ya TikTok, Facebook, wameanza kufanya zile video fupi fupi, inakupata vipi?
Kwanza nilifarijika sana, nilifarijika na kwa mara ya kwanza sikuwahi kuamini. Mtu wa huku Kenya alinitumia akaniambia, ingia TikTok utaona watu wengi sana wana rekodi, wanafanya video fupi za nyimbo zako.
Mhm.
Nilipoingia nikaona wengi sana sana sana. Lakini pia nikisoma zile comment chini, watu wakawa wanauliza huu wimbo ameimba nani?
Mhm.
Kwa sababu ilikuwa ni kipande kile cha Maisha Hupangwa na Mungu. Sasa watu hawajui nani kaimba. Wengine wanasema kaimba Christopher Mwahangila, wengine wanasema ameimba Boni Mwaitege. Wanaulizana, lakini mbona hatuoni YouTube? Wakasema wanajibizana wao kwa wao, wanasema hapana, bado video haijawa open YouTube, wakati hii video tayari nimeshaiweka kama miezi kadhaa iliyopita.
Mhm. Mhm.
Kila nikisoma watu wanatafuta nyimbo zangu, watu wanatafuta nyimbo zangu, lakini baadaye nilipoendelea kufuatilia zaidi nikaona kuna akaunti feki zimeandika Maisha Hupangwa na Mungu na zina viewers wengi kuliko hata akaunti yangu mimi ambayo ni halisi.
Mhm.
Nikaona kuna watu wamefungua akaunti za YouTube na wengine wameshaanza kupokea matangazo, yani maana yake wanalipwa kupitia wimbo wangu wa Maisha Hupangwa na Mungu.
Mhm.
Nilipofuatilia hizo akaunti nikaona ni akaunti za Kenya, hapa Kenya.
Mhm.
Ziko YouTube mpaka sasa na sio chini ya akaunti tatu.
Mhm.
Kuna akaunti sio chini ya tatu zina viewers wengi, maelfu ya watu, malaki ya watu wapo wametazama hizo nyimbo. Kuna ndugu mmoja wa hapa Kenya, kwa sababu nilikuwa nafuatiliwa sana YouTube, nimeweka namba zangu za simu.
Mhm.
Akawa ananiambia, ndugu, huu ili jina la Ametenda, kwa sababu YouTube ule wimbo hata ukiona video yake imeandikwa Ametenda, jina la wimbo Ametenda. Kwa hiyo watu walikuwa wanatafuta kwa jina la Ametenda. Kwa hiyo hata wale wengine wa account fake walipoona kwamba watu wanaulizia sana TikTok, wakaamua kuweka title Maisha Hupangwa na Mungu.
Mhm. Na Mungu.
Na ndio sababu walipata viewers wengi kuliko mimi ambaye nimeweka title ya Ametenda.
Mhm.
Kwa hiyo yule ndugu wa huku Kenya simfahamu, alinitafuta tu mtandaoni akaniambia, huku Kenya huo wimbo tunautafuta sana. Naomba ubadilishe kutoka kwenye Ametenda, weka title Maisha Hupangwa na Mungu.
Mhm.
Nikamwambia ndugu yangu nashukuru sana. Na hilo nimeshauriwa ni miezi tu mitano iliyopita, sio muda mrefu sana.
Mhm.
Kweli nikaenda nikabadilisha ile title kutoka kwenye Ametenda nikaweka Maisha Hupangwa na Mungu.
Mhm. Na Mungu.
Baada ya miezi mitatu nikapata viewers sio chini ya 100,000. Na hivi ninavyozungumza, wakati huo nabadilisha nilikuwa na viewers 25,000.
Mhm.
Hivi ninavyozungumza nina viewers zaidi ya 250,000. Zaidi ya 250,000 kwenye huu wimbo wa Maisha Hupangwa na Mungu.
Mhm.
Baada ya kubadilisha
Kwa hivyo kulikuwa na hitilafu pale kwenye title ya wimbo.
kwenye title, kwa sababu watu walikuwa wanatafuta Maisha Hupangwa na Mungu kama verse ya kwanza ilivyo na sio Ametenda.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hata wale wengine wale wezi tuseme ambao wanauza kazi za wasanii kinyume na taratibu, wakatumia ile advantage, wakaamua kuandika Maisha Hupangwa na Mungu na wakapata viewers wengi sana kwenye akaunti zao.
Mhm. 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 Haya, na basi kwa sababu maisha hupangwa na Mungu na hayo mambo yote yamefanyika tu Mungu akiwa, yatakuwa baraka baraka kwako.
Amen.
Ingawaje kuna watu ambao wametumia huo wimbo, wamefanya vituko, wengine wamechukua, wameweka kwenye akaunti zao. Hatutawauliza maswali. Kitu tunajua ni kwamba Mungu atatumia pia na hizo njia kuhakikisha kwamba amekupeleka kule ambako yeye mwenyewe anakupeleka, kwa sababu pia walitumika kuweza kufanya wimbo ukaweza kujulikana, na kitu hawawezi kubadilisha ni kwamba wewe ndio mwenye kuimba, wewe ndiye mwenye kuandika. Samahani. Nashukuru kwa sababu ya nafasi hii ya kuwa hapa, na pia ni vizuri tuweze kuambia wale ambao wanachukua kazi za wasanii na kuziweka kwenye akaunti zao, tafadhali tafakari kwamba mwimbaji mwenyewe ametumia hela, ametumia pesa, akaweza kufanya ile kazi yote. Wakati ambapo unafanya hivyo, hauna tofauti na mtu ambaye amesimama mahali na ameokota pesa kwa njia ambayo haifai. Mwingine ameweza kutapeli mtu. Wewe na tapeli mko kwa kipindi kimoja, na ni vizuri tuweze kufahamu hivyo. Kwa hivyo tukiwa hapa tumeweza kutuma ujumbe huo ya kwamba wewe ambao unafanya hivyo, tafadhali, tafadhali, tafadhali jua kwamba Mungu anakuona na malipo ya kazi yako yaja. So tunapoendelea, Bartholomayo, changamoto zile kubwa kabisa, kwa sababu uimbaji hauna mipaka, lakini unaweza kuwa na mipaka wakati ambapo wewe mwenyewe kama mwimbaji hujui utembee njia gani, hujui uende wapi. Imekuwaje kwako? Mungu ametumia watu vipi, ama uliwezaje kupata njia hata ya kuja hapa Kenya?
Mungu huinua mtu kupitia mtu au watu.
Mhm.
Namshukuru Mungu mpaka hapa nilipofika, Mungu ametumia watu wengi sana mpaka kufika hapa. Na kuna orodha ya nyuma ya watu wengi sana ambao wengine mimi siwafahamu, na kwa nini najiuliza mpaka wamefanya hivi, kuguswa na kunisapoti kwa namna hii, lakini niseme tu kwamba ni Mungu. Nimefika Kenya kwa mwaliko wa huduma wa pasta mmoja anaitwa Pastor Nelson Nyongesa Wa Kitengela pale, kanisa linaitwa Rema Evangelical Church. Yeye tulikutana naye Dodoma nikiwa kwenye huduma. Mimi Tanzania nafanya huduma hizi za mikutano ya Injili, huku tunaita crusade. Yes, kwetu tunaita mikutano ya Injili. Kwa hiyo nimezunguka karibia nchi yote. Tanzania ni kubwa sana, lakini nimezunguka karibia mikoa yote ya Tanzania na naimba na kumhubiri huyu Yesu alionitoa kule ambako nilitoka.
Mhm.
So nikakutana naye Dodoma kwenye semina neno la Mungu. Baada ya kuniona akanipenda, kwa sababu nilikuwa nimetamani kufika Kenya. Nikamwambia natamani nifike Kenya. Akasema ise, na kukaribisha Kenya, utafika Kenya ili ufanye huduma kule. Ndivyo ilivyotokea. Nikawa nimefika kama wiki 3 zilizopita, tukaendesha mkutano wa Injili kule Kitengela.
Mhm.
Baada ya hapo nashukuru Mungu, watumishi wengine sasa walioalikwa kwenye mkutano wakanipenda. Na nilipanga niwepo Kenya kwa wiki moja tu, lakini nikajikuta hii ni wiki ya 3 sasa, na ilikuwa kwenye huduma mbalimbali. So kwangu mimi ilikuwa ndio connection ambayo ilifanyika mpaka kufikia mpaka nimefika hapa Mwangaza Television kwa namna hii ambayo mmeguswa.
Mhm.
Na nitumie fursa hii kuwashukuru sana watu wa Kenya. Watu wa Kenya ni watu wazuri sana, mna upendo sana. Na sio mimi tu, nimefuatilia historia nyingi, nimeona waimbaji wengi wa kule Tanzania wameinuka kupitia Kenya. Walipokanyaga ardhi ya Kenya, maisha yao yalibadilika. Kenya ni ardhi ambayo imebarikiwa sana na Mungu, na ina watu ambao Mungu amewapa neema, amewajalia moyo ule wa utu wa kuinua watu wengine. Kwa hiyo niwashukuru sana uongozi wa televisheni ya Mwangaza na watangazaji na watu wote kwa ujumla kwa kunipa kibali hiki na nafasi, na niwashukuru wachungaji, Pastor Nelson ambaye amenifungulia mlango wa kufika hapa, na watangazaji wengine ambao wamenialika kwenye show hii, na wale wote ambao wanatarajia kufanya kazi na mimi baada ya hapa, kwa sababu kuna watu wamenitaka nirudi Kenya hata baada ya hapa.
Mhm.
Nikiondoka nitarudi tena na tena. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo imetokea maishani mwangu.
Haya, tunashukuru nasi tunasema kwamba utukufu wote umrudie Mungu kwa sababu ya kazi hiyo na wote ambao wamehusika kuweza kuhakikisha kwamba mgeni wetu amefika hapa. Hakika Kenya is a very hospitable nation. Ni watu ambao tunakaribisha wageni, na kumbuka kwamba maandiko yanasema kwamba siku moja Abrahamu aliweza kuona vijana waliokuwa wanapita kwake tu mlangoni, na akawasihi waingie wale na wanywe, alafu hapo baadaye ndio akaja jua kwamba alikuwa Mungu katika wale vijana. Na kwa hivyo wewe ambao uko pale, tafadhali just be Kenyan. Being Kenyan means hakikisha kwamba kila siku unatenda wema kwa mtu mmoja. Nataka niangalie jumbe ambazo tuko nazo, tumeandikiwa na watu ambao wanatazama na ni wengi ambao wanabarikiwa. Mam Jane kutoka Great Hope Children's Home, God bless you. Asante sana. Shanice Esther Shege kutoka Ruaka, Bwana akubariki sana. Patrick Maina, God bless you. Asante sana. Irene Kiriba Nyambura, God bless you. Simon Wandageka, God bless you kutoka Gathwariga. Pastor Timothy Gashau kutoka kule upande wa Kandara, God bless you. Njoroge Amos Kariuki, and greetings in the name of Jesus. Salimia mgeni Bartholomayo Chenga na Pastor Nicholas na Pastor Nelson, wote wasalimike. Asante sana. Nancy Musyoki nasema God's gift, Sirius Githurai 44, tuko ndani. God bless you so much. Martin Nuthu, God bless you so much, pamoja na Purity Mogo, Boniface Kuria Njoroge kutoka Rari Kamae Gathwariga, asante sana. Elizabeth Njambi, God bless you. Purity Mogo, God bless you too, kwa sababu ya jumbe zenu ambazo mmeandika katika live stream yetu kwenye posta yetu. Alex wa Jamii Pishori all the way kutoka Jamii Executive Gardens kule Mwea, loud and clear, God bless you. Asante sana Ben Rotich Miatu, asante sana kwa sababu ya kutazama kutoka State House, nasema well represented. The Lord bless you. Grace wa Sunrise Kangemi, God bless you. Nasema good morning, and Lawrence, morning to you. It's actually afternoon now. God bless you. Jogu wa Trenchcoat, Bwana akubariki sana.
Wa Mazeras, God bless you. Unasema Kahawa West well represented. Jeffrey Kathiru Jeff, Robert Mwanzi, God bless you. Sema happy Wednesday and Lawrence and guest Bartholomayo Chenga, niko pamoja na Mwasi Kitoko Snyder kutoka kule upande wa Village Market. God bless you. Asante, jumbe ni nyingi sana. Dan Keros unasema good morning madam, kutoka Kitengela Town, live watching show ni poa. God protect you till the end of this day. Amen. God bless you Dorcas Marsh kutoka Thika Makongeni. Asante Helen Nyakienda Njuguna. Steve wa Manchester pamoja na Murigi wa Kimiti Minselet Chebet unasema I'm in. God bless you. Richard Nerito kutoka Kiboyaroiro. Asante sana. Salome Justin Ribon unasema haya, ansalimia mgeni wa leo, nyimbo zake zinanibariki sana. Count me in watching from Kanyago Nyahera, Zedi Owili Mwai, God bless you. Kathambi Kirinyaga, huyo ni Mushovi wa Gathambi, God bless you. Na wote ambao wanaendelea kuandika jumbe zao, Bwana awabariki. Saa 6:24, nataka mgeni wetu atuambie sasa huko kwa mtandao, account halisi YouTube, account halisi Instagram, Facebook kama zipo, utuambie ni gani ndio wale ambao wamesubscribe kwa zile ambazo ni za matapeli watoke huko waje sasa kwa yako.
Akaunti yangu halisi YouTube ni Bartholomayo Chenga. Bartholomayo Chenga, na ina picha yangu pale ambayo nimevaa, hata kama nikabadilisha mbele ile profile, lakini nimevaa shati jekundu. Yes, ni Bartholomayo Chenga. Unajua ni jina gumu sana. Hata kama ukaandika Bartolomeo, wengine wanatafuta Bartolomeo, hata kama ukaandika, lakini kwa sababu ni akaunti ambayo tayari imeshakuwa kubwa, ina watu wengi, ukiandika tu hata Bartholomayo, vyovyote utakavyoandika, lakini itakuja, utaletewa Chenga, Bartholomayo Chenga.
Bartholomayo Chenga.
Kwa wale wasomaji wa Biblia kuna ile Bartholomayo ambayo ni ya mwanafunzi wa Yesu.
Sasa ni huyo, sio kipofu.
Kwa hiyo ni huyo sasa, sio kipofu. Kipofu anaitwa Bartimayo. Sasa mimi tayari Mungu alishanipa kuona, sasa naona. Nimetoka kwenye kuwa Bartimayo muombaji kipofu, hatimaye nimekuwa mtumishi wa Mungu, namtumikia Mungu nikiwa na macho kamili.
Ukiwa unaona.
Kwa hiyo nifuate kule na subscribe pale, Mungu atakubariki sana sana. Lakini pia napatikana kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, unaweza ukaandika Bartholomayo Chenga, na Instagram Bartholomayo Chenga, na hata TikTok pia nipo, na hiyo mmenileta nyie wa Kenya, nikaona na mimi nifungue TikTok. Nayo napatikana. Mungu awabariki sana.
Asante sana and tunashukuru sana kwa sababu ya kuja. Ushuhuda wako ni baraka sana kwetu, na tumeweza kufahamu kwamba ingawaje mtazamaji wetu unapitia uchungu, ingawaje umesongwa na mambo, ingawaje kuna watu ambao ni wa karibu sana na wewe ambao wamekusema vibaya, wamekuvunja moyo, usiwe hicho ambacho adui shetani anatamani uwe, mbali uwe kile ambacho Bwana Mungu wako aliyekuumba na mfano wake mwenyewe anatamani ukawa.
Amen.
Na kwa hivyo siku ya leo sina mengi, nataka nitamatishe hapo niweze kumruhusu mgeni wetu kuwa na nafasi ya kuweza kuminister hata kama na wimbo mmoja, alafu baadaye hapo nitaweza kurejea hapa nikuage. Na kumbuka kwamba mwimbaji wetu hapa ana wimbo ambao unapendwa sana na wapenda nao, eh? Wale ambao wanapanga harusi, wale ambao tayari washaoana, tayari wengine wamechumbiana, kuna vile wimbo unaitwa Raha, na huo ndio wimbo ambao anaenda kuimba hapa live on Mwangaza TV. Naitwa Ann Lawrence, kipindi ni Utukufu. Tunafurahi kuwa nawe mtazamaji wetu. Bwana akubariki. Kwa wote ambao wanahusika hapa kuhakikisha tuko hewani, Bwana wabariki. Narejea baada ya muda ambao si mbali sana kuweza kukuaga. Tupatane kesho.